News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Huwa legani mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, kwa moyo mkunjufu kabisa na ukaribisha kuweza kufuata taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Na kuwa nikikushukuru kila mara wewe ambao unaendelea kututegea sikio na kutupa muda wako. Hii ni Fizi News 24. Tuanzie habari zetu na huko Kibanga ambako ili kujibu kwa malalamiko ya raia na kwa oda ya uongozi wangu nimeamua kufuta vizuizi kadhaa vilivyokuwa na nyanyasa raia. Ndivyo amesema yo kamanda wa vikosi vya maji vya CNPSC Kanda Dragira Balen. Katika mahojiano na Radio Kivu kwenye line ya simu, Kamanda Ikanda ameanza kufasiria namna gani ameendesha kazi hizo.
Nimeshukuru sana kwa kupenda kujua hali ya unyanyaso wa magundi zenye azielewe. Huko gundi ya kwanza yenye ilikuwa hapa Kibanga ya General nani Manga. Gundi ya General Manga, wakati nilikuja kuplante vikosi yetu ya marine ya CNPSC hapa Karamba na Kibanga, nilikia kuta malalamiko pale ya raia nakimbia mijini kulingana na unyanyaso wa General Manga pale Kibanga, piga watu kama vile nyama, wa mama, wazee, watia mkasho kizo ya chini ya embe, alipasula embe akafungua kasho. Nadhani niliwapelekea na imaji ya ile kasho, na ile ilisababisha mimi kupata huzuni sana. Isababisha mimi kupata huzuni kama vile mimi kiongozi wa Force Naval wa base naval ya CNPSC ya William Amuri Yakutumba. Wakati nilifika Kibanga nikafuatilia na nikamuita bwana General nani Manga, na pale kulikuwa viongozi, niliita kiongozi Masia wa Kazimia na kiongozi mwenyewe shefu wa Karamba nani Pole na makapita na maservisi ingine yote ilikuwa pale. Wakati tulipata ile maplate ya ile raia na jinsi wanaumizwa na jinsi wanapigwa fimbo, umaimaji zilituma, nadhani mliziona, ikabidi nikamate kauli, na ilikuwa kauli yangu nililomba kuishero kulingana na makosa yake, ikabidi nimdhibiti na nilimdhibiti na nikamwashimine mpaka Baraka. Hapa nyuma ikaonekana trakaseri na zidi malalamiko ya raia tu hiyo njia ya kutoka Sebele kufika Kibanga, kulikuwa kamba ilikuwa pale Kongolo, trakaseria mingi sana, watu kupigwa fimbo, kufanywa nini, kama vitu mikeke, kama una 1000 francs unatoa mikeke 10 nini tusa. Niliomba uongozi nifanye ile kazi kushirikiana na pamoja infantry ya CNPSC niko Sebele, komanda Mugulu, nikamlomba intervention tukafanya ile kazi.
Hata hivyo, kamba Sange si mbali na Sebele haikubakia pia katika operation hiyo ya kufuta kamba bandia.
Unatoka pale ikaonekana twende tukate kamba ya nani ya Sange. Ilienda kata ile kamba ya Sange, na kwa kweli tulikuta pale ni matrakaseri tu. Kwanza menase ile tulikuta pale na mwenyewe anatoa pesa kwa kumzidi, pesa zinawekwa mfuko. Tunacha kuona, nikamwambisha tosha pesa zote zile za journalier ya leo. Ilikuwa masaa 7 saa 8. Tunachosabia pesa ilikuwa 80,000. Ile pesa nikakabidhi watu ya parti na maservisi nyingine yetu kwa nayo pale. Ilibidi nikarudi. Wakati nilirudi kufika Kibanga na ingia mwanze ndo raporo yangu hii mlikuwa muyaipata, ilikuwa ni jana niko Kibanga nafanya renseignement yangu papa papa papa. Hii matrakteur yenye ilipaswa kututengenezea barabara za kutoka Kibanga ti Sebele, kumbe yeye General Manga aliamurisha kikosi yake kwenda kufungula moteur ya ile traktere na maimaji nitabasukumia. Ndio ya jana hiyo. Ile mashine walikuwa naificha, niliivumbua. Mtu mmoja alikuwa anaificha, nilimshika, nikumpiga wala nini, nikamwambia nipashe moteur ya ile tracteur yenyewe nani General Manga yenyewe alikuwa ishafungula. Na maendeleo ya sio watoto wa territory ya Fizi, yeye anafanya yake. Ile moteur mpaka leo niko nayo, ile moteur hivi niko nayo, hivi iko Karamba.
Na hivi sasa tujielekeze huko Mukera ambako shirika la Best limeendesha mafunzo na tabaka mbalimbali za raia Jumanne ya tarehe 21 Novemba kijini Mukera. Mafunzo hayo yamelenga wananchi wanaoishi kwenye maeneo yenye kuendeshwa uchimbaji madini kutumia madini kama nguzo muhimu ya kuboresha amani na kuleta maendeleo. Mwenzetu Isaac Mulucha Ashibe ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ndiyo, hatimaye niliweza kujumuika kwenye mafunzo hayo yaliyoandaliwa na shirika la Best kama ulivyoeleza katika ule mradi wao wa madini kwa amani na maendeleo. Bwana Ramadhani Muluta Thomas alikuwa ni mkufunzi kwenye mafunzo hayo, yeye ambaye ni supervisor wa shirika la Best katika mradi huu unaoendeshwa kwenye sekta ya Mtambala tarafani Fizi jimboni Kivu Kusini, ametoa hapa kiini cha wao kuandaa mafunzo hayo.
Kwanza nikumbushe kama huu mradi wetu ni mradi sasa wa pili, kwa sababu ulikuwa mradi wa kwanza ambao tulikuwa na makomite ambazo tulikuwa tunashindikiza ngambo ya sekta ya Mtambala, na ilifika wakati yenye mradi ulifika mwisho. Hivi sasa tena mradi umerudia kwa fazi yake ya pili, na ndio maana tuliwaza kwa kuendelesha kazi ambazo tulikuwa tunafanya, ilibidi kwanza tufanye ile tunaita mulugha ya Kifaransa redynamisation, kumbusha wale wanamemba wetu wa ile mastructure namna gani wanaweza wakatumika, maobjectif zao ni gani, na kujua role yao kwa sababu gani wako ndani ya structure. Mafundisho ya leo ilisaidia sana kwa sababu wengi walikuwa hawajui vitu vingi namna gani wanaweza wakatumika, na tukawaambia kama hapa kwenye tuko sisi kama projet madini tunaweza tukawasaidia kwa kuendelea.
Mafunzo haya yalijumuisha tabaka mbalimbali za raia, wachimbaji madini, viongozi wa vitengo vya serikali husika na madini, wafanyabiashara wa madini, mashirika ya kiraia na tabaka zingine nyingi tu. Na hapa mmoja baada ya mwingine anatoa maoni yake kufuatana na manufaa aliyoyapata baada ya kusikiliza mafundisho.
Mimi ni mfanyakazi wa serikali, nimeshukuru na kufurahi sana sababu imetuonesha zaidi na kuonesha wote ambao walipatikana pale, kwa kuwa madini inapaswa itumikiwe namna gani na madini na umuhimu gani na wenye kuchimba madini wana umuhimu gani. Mafunzo hayo yamezidi kutuonesha kwamba tunapaswa kutumika na waoperateur namna gani na malipo inapaswa kulipwa namna gani na mwenendo wa malipo inapaswa kutembea vipi.
Chef Subio wa SAEMAPE Mukera. SEMAPE ni kitengo kinasimamia makooperative zote zenye ziko muentité. Nilifurahi sana kwa hii mafunzo yao juu ilionyesha kila mtu na attribution kwake, na ile kwanza ndio nilifurahisha mzuri sana.
Mimi ni négociant hapa Mukera, tena ni membre wa Coopérative Comidi. Niseme ya kwamba hii mafunzo tunakuwa leo na kikao ya SUSELES, ni sous comité local de suivi des activités minières. Hii mafunzo inatusaidia sana sisi wa acteurs miniers. Jumbe wangu kama vile kwa shirika la madini kwa amani, sababu ni consortium ina compose presque shirika karibuni tano. Alors tunashukuru sana na tunazidi kuomba waendelee kutusaidia kutupatia mafunzo pour que tukuwe informés zaidi par rapport na vitu ya madini.
Nilishukuru kwa mafundisho kwa sababu iko mafundisho walitufundisha muda mrefu sana, na nafanyaga nikipata hiyo mafundisho na mimi naenda ambia wamama wenzangu kwa kuambia wazidi sana ukataza watoto wasikuwe naenda kumasite minières au mama mwenye kunyonyesha au mama mwenye mimba.
Mkaaji wa Mukera, kwa asili kwetu ni pale Kasongi. Mimi ni mchimbaji wa madini. Nachimba dini kwa sababu se wanamke tulilombaka 50%. Nikaona siwezi acha kazi ya madini kwa wanaume tu. Hii mafunzo ya leo inanipatia elimu kabambi sana. Mubimwa bitu sikuwa najua kati utaweza ishi na leta aye, leta sikunyanyase na usinyanyase leta.
Shirika la Best alikuishia tu kwenye kutoa mafunzo, liliweza pia kugawa runinga za kisasa kwa wote waliofuata mafunzo na pia kwa walemavu ili wawe na urahisi wa kufuata vipindi vya uhamasishaji kuhusu masuala ya uchimbaji madini kupitia redio.
Mimi ni mkaaji hapa Mukera wa siku nyingi, na mimi ni mmojawapo wa hii kamati ya walemavu wa Mukera. Hizi redio sisi tumepata hazo kupitia shirika Best, ili tukue tunafata vipindi vyao kupitia uchimbaji wa madini. Kwanza nashukuru sana kwa wao kutukumbuka kwa siku ya leo. Kufata kipindi kuna elimu ya mingi. Juu kuna kitu yenye utakuwa ulikuwa ukijui, lakini kwa kufata tu redio utakijua. Kuna mara kulikuwa unyanyasaji ulikuwa unapita, hata wewe mlemavu ungekuwa na droit kupata kile kitu, lakini jua kutufata vipindi hautakijua. Lakini kwa kufata vipindi utaenda kukijua juu nilipokea yangu redio na nisikia habari kwa redio hiki na hiki, hii ni droit yangu inapaswa nifuatilie kama kawaida yangu.
Sie tunashukuru sana, tunapata hii radio itatusaidia sana kwa kusikiliza mahabari. Hii uchimbaji madini tunashukuru sana juu itakuwa maendeleo ya mwingine yetu na batoto yetu.
Tunashukuru kwanza kwa kupokea hii zawadi shirika la Best. Radio hizi ni za lazima sana kwa kufata information.
Mwishowe, Bwana Ramadhani Muluta Thomas aliacha ujumbe wake wa mwisho ambao Aliutoa kama agizo tatu muhimu zinazopaswa kutekelezwa ili maeneo yenye kuendeshwa harakati za uchimbaji wa madini ziwe salama na zinazonufaisha jamii.
Mimi naweza nikakuwa na recommandation tatu ya kupana. Recommandation yangu ya kwanza, mimi najiadresse ku macoopérative. Macoopérative inapashwa kusensibiliser sana wa creuseur ili wapate kujiregrouper autour ya macoopérative, parce que l'État yo peke kupitia code minier na mareglement minier ina reconnaître creuseur kupitia coopérative, haireconnaître ile banaita exploitation en solo. Yani inabidi sisi wa creuseur tujiregroupe autour ya macoopérative. Recommandation ya pili nilikuwa najiadresse sana ni kubashefu benye banaongoza hii makomite ma CLS na ma sous CLS, ni mzuri zaidi wapate kujiimpliquer sana, paske ilionekana kama sous CLS haiendelei sana ni paske hakuna implication sana ya bashefu, yani banakamata vitu kwa urahisi, hawakamati na bidii. Na recommandation ya tatu ni kusema kama mwanamke akataziwi kufanya uchimbaji madini, lakini inabidi tu afanye uchimbaji madini pitia gisi leta inasema. Leta inasema mwanamke mwenye kuwa na mimba hapashi kufanya uchimbaji madini. Me kama mwanamke hana ile mimba anaweza kafanya uchimbaji madini bila shida yoyote. Inabidi tu akuwe membre wa coopérative na akuwe na vile vitambulisho ambavyo vinamruhusu kufanya ule uchimbaji madini.
Tumalizie na huko Baraka ambao kujadili kuhusu tabia baadhi ya shule zinazofukuza watoto kwa ajili ya kutokulipa miezi miwili kwa mara moja ni lengo mojawapo ya kikao kilichofanyika na kukusanya kwa viongozi wa kielimu, mashirika ya kiraia na tabaka zingine za watu Jumamosi ya tarehe 22 Novemba 2025 katika mji wa Baraka. Mengi zaidi namkaribisha mchumba wa mkulima na Fatuma.
Akiwa miongoni mwa walioshiriki kwenye kikao hicho, mkuu kiongozi wa shirika la rahia mjini Baraka Bwana Albert Tonda Maisha anaeleza yafuatayo.
Tuna muda mrefu ambao tuko nafuatilia malalamiko ya wazazi ambayo imefika kwenye ofisi, na tumewahi kukaribia sana viongozi wa province educationnelle Sud Kivu. Samedi le 22 tumekuwa na kikao kubwa na viongozi watatu wote wa province educationnelle Sud Kivu de na sisi mashirika ya kiraia na wasyndicaliste, ni kwamba kuko ma instruction zene zinakataza kwanza kufukuza watoto kumasomo, na viongozi wote wanajua vile kwamba kufukuza watoto ni kuviole ma instruction ambayo inaweza tuma wengi wanapata masanction ambao wako responsable wa masomo. Kila mzazi anajua kwamba nimepeleka mtoto kwenye shule, anapaswa kulipiwa pesa, na kama inaomba kuuliza ita mzazi. Na vile vile wazazi wanapaswa kuwa na discipline bila kungoya watoto wasifukuzwe wanaenda kulipa.
Upande mwingine, Albert Tonda Maisha anaonesha hapa madhara ya kufukuza mtoto kwenye shule kwa sababu ya pesa.
Ukifukuza mtoto leo anafanya 3 jours 4 jours iko kunyumba, akileta zile pesa ile matiere ya ile 4 jours 5 jours, kuko ekole ishakafanya marattrapage ya batoto walikuwa nafukuziwa juu ya pesa. Haiko. Fikiria mtoto unamfukuza, baba yake ameenda kukazi, mama yake kukazi, na mtoto ameenda kwenye shule, unamfukuza katikati ya barabara, anafanya accident na kufa. Eske wa responsable wa masomo wako naona risk ambao wako najitia? Alors que instruction nakatala kufukuza mtoto. Mtoto kazi yake ni kwenda kusoma tu. Mtoto haiko responsable wa kufukuziwa, wa kulipa ama kutokulipa. Mtoto haiko responsable ile, ita mzazi ndio kazi yake.
Hata hivyo, kiongozi huyo wa shirika la raia ameonyesha kuwa hakuna sheria yoyote ya shule inayoruhusu kufukuza mtoto kwa ajili ya kulipa pesa ya miezi miwili.
Na jambo la pili na jambo kubwa ni ile ya kulazimisha wazazi kulipa miezi mbili ya kufatana. Kuko maekole zene zinasema kwamba sisi wanalipaka matranche. Kamata par exemple ekole Lotala. Lotala watu wote wanajua, naona watu wako nalipa matranche. Miezi 3 munalipa ota. Miezi 3 munalipa ota. Ekole gani ishakafanya convention na leta ama na wazazi kwamba tunapasha kuwa nalipa miezi mbili, Novembre, Desembre, Mars, Avril, Juin, Juillet? Ni mainstruction gani? Province educationnelle imetuonesha wazi kwamba ni violation ya instruction masomo, na wazazi ambao wako natufata wajue kwamba ekole ambayo itafukuza watoto lundi mardi juu ya miezi 2 wafike kwa ofisi ya shirika raia, kwa sababu saa ingine hawataweza kufika ku province educationnelle.
Mwishowe, Albert Etonda Maisha ameomba kwa wazazi wa watoto kufikisha ripoti kwenye ofisi yao kwa mtoto yoyote atakayefukuzwa shuleni kwa ajili ya kulipa pesa ya miezi miwili.
Na viongozi wa shule wajue kwamba mainstruction inakataza kulomba mwezi ambayo hayatumikie. Nani mwana hivi atapokea Novembre Desembre kuleta? Haiko. Wako na motive aseme wanafika wakati ya maexamen, oh tunataka enda kumafete. No, examen ni parmi matiere toujours ya masomo. Haimaanishi mtoto akifanya examen ça veut dire anakimbia. Hapana. Na oh tunataka enda kumafete.
Kwenda kumafete ndio inamaanisha nini? Acha watoto walipe mwezi wa 11 ambao tayari wamesha soma, na tukifika kama ni malekenze kama ni redisi, mwanze tena uliza pesa. Me hivi inakuwa watu wote le 25 ni siku ya kufukuza, haiko siku ya kulomba pesa. Koma école za mingi wanakuwa kama wataxateur kwamba wako pale tu juu ya kupenda kulipisha pesa. Hapana, inaomba kupenda kazi ya kufundisha watoto, na pesa ni matokeo ya kufundisha watoto, na wazazi wako reconnaissants na ile ndio ambayo tumekamata kama madécision, na ni madécision ambayo maécole inajua kwamba inakatazwa kulomba mwezi ambayo mtu ayatumikia. Tunapana namba à partir ya lundi mardi, école ambayo itafukuza watoto juu ya miezi 2, Novembre, Décembre, wazazi waite kwenye namba 09 74 25 97 96, na tunajua viongozi wa province educationnelle watapata habari hapo hapo, na hiyo école itapata masanction kwa sababu ni kuviole ma instruction ambazo ziko naongoza juu watoto wasome vizuri na bila kunyanyasa wazazi.
Ni vema tuwajulishe kuwa kupitia pia kikao hicho kilichoitishwa na wakuu viongozi wa shule wa jimbo la kielimu ya Kivu Kusini ya pili, imekatazwa kwa shule lolote kulipisha ada ya shule kwa pesa za dala.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili, na kushukuru wewe ambao uliutegea sikio. Ni ukumbushe kwamba usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.